نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الثالث من أحاديث الأربعين النووية، وهو المروي عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. وهذا الحديث أيضا له أهمية عظيمة، لأنه تعرض لبيان أسس وقواعد الإسلام التي عليها بني، والتي بها يكون العبد مسلما، وبغيرها يمرق من الدين. قال النووي رحمه الله تعالى: إن هذا الحديث أصل عظيم في معرفة الدين، وعليه اعتماده، وقد جمع أركانه. إذن فيجب الاعتناء به وحفظه ونشره بين المسلمين. Hadithi ya tatu katika hadithi ambazo amezitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Matn al-Arba'in an-Nawawiyya ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yani Abdullah wa abuhu radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar قال، amesema Abdullah ibn Umar: sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqul, anasema buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Yani buniya alislamu ala khamsi khisal, ndio maana yake Uislamu umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Kisha akaanza kulitaja moja baada ya jingine. Na kwanza akasema shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Jambo la kwanza ni shahada, kushahadia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hili ni la kwanza. La pili, wa iqami salah, na kusimamisha sala. Jambo la pili ni kusimamisha sala. La tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, wa haji albayt, na kuhiji Kaaba. Na jambo la tano, wa saumi Ramadhana, na kufunga Ramadhani. Ukiangalia katika mtiririko wa maneno haya wa haya mambo matano ambayo umejengwa juu yake Uislamu, unatofautiana kidogo na mtiririko ulivyokuja katika hadithi iliyotangulia hapo nyuma, hadithi Jibril, hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kule ametanguliza Saumi Ramadhana, kisha ndio haji albayt. Hapa ametanguliza haji albayt, kisha ndio saumu Ramadhani ya mwisho. Hilo ni moja. Pili, katika haji albayt kule amesema liman istataa ilayhi sabila, hapa hakusema hivyo. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga sura ya kwamba Uislamu ni jengo. Jengo hili limesimama kwenye nguzo au misingi mitano, lakini jambo la kwanza kabisa ambalo ni la msingi ni shahada. Hii ndiyo nguzo kuu. Alafu nguzo nyingine zinafuatia kama vile iqami salah, itai zaka, haji albaiti, saumu Ramadhani. Kwa hadithi hii ni hadithi nzito sana, kwa sababu imegusa katika kubainisha misingi na nguzo za Uislamu ambazo juu yake umejengwa Uislamu, na kwa misingi hiyo na nguzo hizo ndipo mtu anakuwa Muislamu, na kinyume chake mtu anakuwa ametoka kwenye dini. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiisherehesha hadithi hii katika Sahihu Muslim akasema kwamba hii ni hadithi au hadithi hii ni asili na ni msingi mkubwa katika kuifahamu dini, na juu yake ndiyo kuna maegemeo ya dini, kwa kuwa imekusanya nguzo zake zote. Kwa hiyo ushauri ni vizuri mtu akahifadhi hadithi hii, akaifatiliza kwenye kuifahamu, kisha akaitawanya kwa watu, akawafahamisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wajue yaliyobebwa na hadithi hii. Swali la msingi, wakati gani mtu atakuwa Muislamu? Itazingatiwa kwamba huyu ni Muislamu. Mtu hatakuwa Muislamu mpaka atakapotimiza kusimamisha misingi ya Uislamu ambayo imebainishwa katika hadithi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha nguzo hizi au mambo haya kuwa ni msingi, au amefananisha mambo haya na msingi wa jengo, na akaufanya Uislamu wenyewe ndio kama jengo. Bila shaka jengo lolote ambalo linategemea kusimama kwa nguzo, nguzo zake zikiondolewa jengo linavunjika. Ukaondoa nguzo hii, ukaondoa ile, ukaondoa ile, ukaondoa ile, bila shaka dari itaporomoka chini. Jengo ambalo linategemea nguzo. Kwa hiyo Uislamu ni jengo lilisimama likazuiliwa na nguzo fulani ambazo ni nguzo tano. Ukiziondoa nguzo hizi, Uislamu waporomoka na wao nao hausimami. Nguzo ya kwanza ni shahada, na hii ndiyo nguzo kubwa zaidi. Hii ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu, na hii ndio inamuingiza mtu katika Uislamu, ndio ufunguo wa kuingia katika Uislamu. Katika kuingia katika Uislamu lazima ushahadie kwanza, kabla hujaanza kuswali wala kufunga wala kutoa zaka. Na mtu akianza kutoa zaka, akianza kufunga, kabla ya kutamka shahada, basi yote anayofanya hayo yanahesabika ni batil, mpaka akiri kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tutaisoma hapo mbeleni amefikia kusema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah, na wakifanya hivyo basi faqad asamu minni, faidha fa'alu dhalika faqad asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi lislam wa hisabuhum ala Allah. Wakifanya hivyo, wakitamka la ilaha illa Allah, basi watakuwa wameshazilinda damu zao na mali zao, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, itabakia hesabu zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ndiyo nguzo ya kubwa ya Uislamu, ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu na ndiyo nguzo ambayo inatakiwa itangulizwe katika kulingania. Na ushahidi wa hilo pia limetajwa katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma kwenda Yemen, akamwambia Muadh, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Muadh, unawaendea watu katika ahli kitab walioko Yemen, basi jambo la kwanza utakaowalingania nalo liwe ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ni shahada, mengine yatafuatia. Kwa hiyo dawa hizi ni katika maratibu za dawa. Dawa ya sawasawa ni mtu kuanza na misingi ya dini, hasa msingi wa tauhid. Ukienda katika jamii yoyote, watu wa sampuli yoyote, wakiwa na matatizo mbalimbali, kwa mfano matatizo ya shirkiyat, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na mila potofu za matambiko na mambo mengineyo, ukakuta watu wamebeba bid'a mbalimbali, wamebeba maasiya mbalimbali na ufasiki mbalimbali, wamebeba munkarati tofauti tofauti, wana shida na ukata katika maisha yao, ujinga wa mambo mbalimbali. Basi ufahamu kwamba wajibu wa kwanza kabisa unaotakiwa utekeleze kwao ni kuwalingania kwenye tauhidi kwanza. Kabla hujawapa kula, wape tauhidi kwanza, wamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wafahamishe wao ni nani Allah subhanahu wa ta'ala na haki zake Allah, yani nini Allah anataka watu wamfanyie. Pia wafahamu haki za Allah kwao, kwa maana kwamba malipo yao watakayoyapata kwa hali zote watakazokuwa nazo watakapokuwa wamekubali au wamekataa. Wafahamu haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na haki za Allah liyabuduhu, an yabuduhu wala yushriku bihi shay'a. Hiyo ndio haki ya waja wamfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu wasimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo waelimishwe kwanza kabla ya kulaumiwa, kabla ya kubezwa, kabla ya kutukanwa, kabla ya kufanya chochote, waelimishwe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala bilhikmati walmau'izati alhasana. Usiache watu wakawa au kinyume, wanakwenda kinyume na haki za Allah kwa kuogopa lawama, kwa kuogopa watu, kwa kuogopa kadha, kwa kuogopa kadha. Kitu cha msingi ni kuelimisha, na katika kuelimisha, pamoja na ufasaha wako huwezi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba utakutana vipingamizi. Kuna watu watajifanya hawajaelewa, na kuna watu wataona kwamba watakuonyesha kwamba wameelewa, lakini hawako tayari kukusikiliza, na kila mmoja ataonyesha sura yake, na wapo watakaoelewa na kukubali. Lakini usirudi nyuma, wewe elimisha watu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jamii hiyo hiyo ya watu wenye fikra zinazofanana na hali zinazofanana, walipatikana watu wakaona yale anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matusi ya kuwatukana waungu wao, na wako ambao waliojifanya hawaelewi, ndio wasemaje huyu, madha qala anifa. Pia walipatikana watu walioelewa na wakakubali.
Sasa hiyo ni hali ya kawaida. Tunachotakiwa uwaelimishe watu waelewe, ueleweshwaji ambao utakuwa una athari na mabadiliko mazuri. Lakini kitu cha kwanza ni msingi wa tauhidi na kufahamisha waja haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wafahamu haki ya Allah iliyoko kwao, kwa maana kwamba watapata nini katika misimamo yao yote miwili ya kukubali au kukataa. Allah subhanahu wa ta'ala haki yake kwa waja ambao amewaandalia ni kuto kumwadhibu yule ambaye hatamshirikisha na kitu. Allah hatamwadhibu mtu ambaye amesimama kwenye tauhid, ameahidi kwamba hatamwadhibu. Kwa hiyo hilo watu walifahamu, na ndio msingi wa tauhid, ndio msingi wa kwanza kabisa ambao wanatakiwa kuasisiwa nayo ni tauhid. Kabla hujakimbilia kusafisha akhlaqi za watu, fikra za watu, ni lazima imani zao zikite kwenye kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala mpweke anayestahili kuabudiwa peke yake. Na dawa ikikwepa nukta hii, basi dawa hiyo itakuwa batil. Dawa yoyote ambayo inalingania watu lakini haisimami katika msingi wa tauhid, huyo dawa hiyo ni batil na haitafanikiwa. Na ndiyo dawa waliosimamia makundi mengi kwa kukwepa mivutano na mizozo. Hawafahamu kwamba mitume ya Allah, angalia mathalan Firaun na Musa alayhi salatu wassalam. Firaun alifikia kudai uungu. Hatua ya kwanza aliyopewa Musa alayhi salatu wassalam ni kumfikishia risala Firauna kwa upole. Amfikishie kwa upole, yeye na mwenzake Harun alayhi wassalam, wakaambiwa idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, alafu faqula lahu qawlan layyinan, nendeni mkamwambia maneno laini kabisa, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Nendeni kumwambia maneno sawa sawa. Kweli Musa alayhi salatu wassalam na Harun wakamfikishia Firauna maneno ya Allah kwa upole kabisa. Lakini labda kitu cha msingi cha kuzingatia, je, upole huu wa Musa na Harun alayhi wassalam kwa Firauna uliendelea kwa nyakati zote? Aljawabu la, aljawabu la, haukuendelea kwa nyakati zote. Na hapa tunajifundisha kwamba mtu mara ya kwanza kabisa unapowaendea watu unatakiwa uwe rahimu kwao, mpole kwao, uwafikishie ujumbe kwa upole, kwa heshima na adabu. Hali watakayoionyesha baada ya hapo ndiko itakufanya wewe uendelee na upole na heshima na adabu, au urudi katika msimamo mwingine wa pili ambao ni msimamo mkali kidogo. Yaani wasije wakakutoa katika mstari uliokuwa nao. Kwambia kijana, tumekuelewa, lakini sasa itabidi ushirikiane na sisi katika mambo yetu. Sisi tumeshakukubalia, tuko tayari kukufuata sote, lakini na sisi ukubali mambo yetu. Sawa, tunakubali kwamba haya mambo hayafai, lakini sasa tumekuta nao wazee wakiyafanya mambo kama haya matambiko. Kwa hiyo sisi tunakuomba usiyapige vita mambo haya, ukae kimya, na sisi tuko pamoja na wewe na tukienda kwenye shughuli zetu, basi na wewe pia uwemo, hata kama usipofanya tuangalie tu. Sasa ukaona kwamba hikma na wewe wakienda kwenye matambiko leo uende, hakuna hikma ya sampuli hiyo. Wabainishie kwamba hapana, si sawa, sawa sawa ni kadha wa kadha wa kadha, yaani kwa upole na ueleweshaji. Unachokisema, tuweni waeleweshaji zaidi kwa watu kabla ya kuanza kuwalaumu na kuwajengea mazingira ya kuikimbia haki. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni tauhid, ndio ambao unatakana uasisiwe katika nyoyo za watu. Na tauhidi ina thamara kubwa. Hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama inaeleweshwa umma wakaielewa la ilaha illa Allah, basi mambo mengine yote yanafuatia kwa wepesi. Kwa kama kuna madhahiri za shirki takana zipigwe vita kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kuna madhahiri za bid'a zitafuatia, kuna madhahiri za maasi zitakuja, yote inakuja baada ya tauhid. Tayib, hiyo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu. Na nguzo ya pili ni as-salah. Hii nguzo ya kwanza atakayekosa si Muislamu. Mtu kama hatakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo atatoka kabisa katika Uislamu. Na nguzo ya pili ni as-salah. Sala ni jambo zito sana. Tuseme katika nguzo za vitendo, hii ndio inaongoza, hii ndiyo ambayo inaongoza wote, kwa sababu swala ndio uti wa mgongo wa dini, kama anavyotambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi itakayokuja mbeleni, ndio uti wa mgongo, kwa maana kwamba dini haiwezi kusimama bila ya swala. Mtu hawezi kudai kwamba yeye ni Muislamu bila ya swala. Haya maneno tunayozungumza na Allah ndio shahidi, na wafikishia watu wayasikia, kwa itabaki wao juu yao. Sio lazima mtu umfuate nyumbani kwake ukamshikeshike usukesuke, twende twende, la. Kwa nguvu hii tu inayofikia kwa watu wafahamu hivyo, na watu wanazungumza sana kwamba swala ndiyo uti wa mgongo wa dini, hana dini asiyekuwa na swala. Sasa mtu anayetaka atakubali, asiyetaka asikubali. Mwingine anakubali, sawa, ni kweli, lakini niombee Mungu. Sisi tunawaombea Mungu watu kwamba watu waje waswali, waende misikitini, ndio tunawaombea hivyo. Lakini nafsi yako na wewe hivi ukikaa huwezi kuona vibaya maisha, miaka nenda miaka rudi, watu waswali, watu wafanye. Wewe upo tu katika maisha yako, unatarajia kitu gani? Swali nipate nini bwana? Kisha swali. Sasa huyu ni mtu mwingine. Kuna mtu mwingine akwambia kweli mimi natamani kuswali, lakini nitaanzia wapi? Sijui hiyo ya kusoma wakati wa kurukuu nitasemaje? Yaani anatamani katika nafsi yake, huyu ana nafuu. Kuna watu wengine waogopa kuswali kwa sababu hiyo, hajui ataanzia wapi. Maana mtu mzima akwambia sasa itabidi niandikie ile maneno ya udhu, unajua iko mbali sana huyo. Lakini ndivyo watu walivyo, baadhi yao watakiwa kusaidiwa. Wengine sasa yeye ndo atajeuri sasa, swali nini bwana, kwani swali wapata nini? Sio ndo swali kurudi pamoja nao Mungu. Yaani unaona kwamba mtu akienda kuswali labda ndio riski yake, mambo yake yatakuwa yananyoka. Sasa haya ni mambo mengine, hicho ni kitu kingine mbali. Kwanza kuna suala la utekelezaji wa wajibu. Allah atakuwa ni shahidi kwa tunayozungumza. Swala la swala tunalipiga kelele sana. Swala ndiyo muhimili wa dini. Huwezi ukadai Uislamu wewe ikiwa wewe huna swala. Umeelewana? Hatuja kupata historia katika Uislamu kwamba kuna sahaba alikuwa haswali. Mimi kusikia kuna sahaba huyo kwamba sahaba yeye yupo tu wala na msikitini yeye haswali. Lakini mambo mbalimbali ambayo yanawatokea watu katika mjitamaa wetu, utakuta katika baadhi ya masahaba yamewatokea baadhi yake katika mambo ya maasi. Ina maana kwamba ni jambo linaweza likawatokea, lakini si kuacha kuswali. Mimi natoa challenge, fanyeni research zenu, mtafute kwenye vitabu na kila mahali, mletee jina la sahaba mmoja tu ambaye haswali, kwa sababu wao walikuwa wakifahamu kwamba jambo ambalo linamfanya mtu aingie kwenye kufuru ni kuacha kuswali. Kwa hiyo wao walikuwa hawachezi na swala. Hatujapata habari za masahaba baadhi yao walipatwa wakinywa pombe, hiyo ushakusikia baba, na wakapigwa mbati kwa hilo, pigwa bakora kwa sababu ya hilo. Inatokea hali ya kibinadamu kwa wao jambo kama hilo. Hamjawahi kusikia jambo hilo? Liko. Haina maana kwamba kunywa pombe ni halali, kwa hiyo sasa waleze kuona baba yeye kalewa. La, tunazungumza kwamba kuna baadhi ya mambo ya kidhaifu ambayo yamewatokea baadhi ya masahaba, lakini si kuacha kuswali. Kwa hiyo mtu akamatwa mara ya kwanza bakora, siku nyingine akamatwa tena bakora, mpaka siku moja masahaba wakawa wanamlani mtu fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tu'inu shaytana ala akhikum, msimsaidie shetani juu ya ndugu yenu.
Kusikia hadithi hiyo iko. Kwa hiyo hii ni hali ule udhaifu ambao umemtokea mmoja katika masahaba au baadhi ya masahaba. Alikuja mama mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata mimba ya zinaa, mraatun ghamidiyya, ni mwanamke Muislamu anaswali, shetani au nafsi imemchezea, akaingia katika dimbwi hilo akapata mimba. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, inni zanaitu fatahhirni, mimi nimezini ya Rasulullah. Ushahidi mimba, sina mume, mimi niliachika siku nyingi, au mume wake alifariki siku nyingi, akapata mimba. Ushahidi wa wazi, hakuna tena Maryam binti Imran kwamba kuna mama yake Isa atapata mimba hivi mwanamke bila ya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolitazama lile jambo akaliona zito, akamwambia nenda kasubiri kwanza mpaka ukajifungue, ujifungue alafu uje hapa. Yule mwanamke alipojifungua tu na kitoto chake mgongoni, ya Rasulullah, nishajifungua mwanangu huyu hapa. Kama hiyo mwanangu, mtoto wako bado mdogo, kamnyonyeshe kwanza miaka 2. Ukishamaliza kumnyonyesha uje hapa. Akamnyonyesha miaka 2. Alipomnyonyesha siku hiyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amempa na jipande la mkate kumuonyesha kwamba sasa ala huyu mwenyewe. Akamwambia Rasulullah, kijana wangu huyu hapa, nimekuja sasa. Na yeye anajua kwamba hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Mtoto akachukuliwa akabidhiwa katika kwa jamaa zake, mwanamke akafungwa vizuri, akatandikwa mawe mpaka akafa. Hili limetokea kwa baadhi ya masahaba, ule udhaifu wa kibinadamu uliwapata. Lakini ushasikia kuna mtu kaacha kuswali? Si huyo tu, mwanamke mwingine mraatu Asif, huyo akuulizwa umezini na nani, kamlete, sababu sio sheria. Alipokuja mimi nina ujauzito, hakuulizwa ni wa nani huyu, tutajie baba yake nani huyu. Sio katika utaratibu. Na mwingine naye alikamatwa sasa, jamaa alimkuta na mke wake kijana tu ambaye alikuwa hajaoa, wakakiri. Yule kijana akakiri, kijana alikuwa hajaoa, mke ni mke wa mtu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke hakufika pale, lakini akatumwa mmoja katika masahaba, nadhani alikuwa ni Anas, kitu kama hicho, akamwambia kamuulize yule mwanamke, akikiri lete ripoti likampiga mawe. Mwanamke alipokwenda kuulizwa akakiri, sema huyu atatandikwa mawe. Kijana yule bakora, baba yake akaja akasema, ya Rasulullah, kama kuna hukumu nyingine aondolee mwanangu, mimi nitatuangamia. Tunasema hapana, hii hukumu ya Allah haina malipo mbadala, kibakora tu. Yule kijana akaandika bakora 100. Nataka kuzungumzia kwamba baadhi ya mambo ambayo ni ya kimakosa yametokea baadhi ya masahaba, lakini si kuacha kuswali. Mimi nataka natoa challenge, nitajue sahaba mmoja tu kwamba huyu kaacha kuswali. Unanielewa? Kuonyesha kwamba wao walikuwa ukihesabu kuacha kuswali ni kufru. Kwa mtu asije akakaa akajiliwaza akajiona kwamba mimi ni Muislamu, Ramadhani imefika mimi nafunga. Kufunga kwako bila ya saum, bila ya sala ni mtihani mtupu. Kuna hatari kubwa ya kuwa wewe washindana njaa, kwa sababu utakaojiulize mara mbili mpaka mara tatu, kwa nini mimi siswali? Nina kitu gani? Sasa kuna baadhi yao wanatoa hoja, ustazi bwana, nguo yangu bwana sio safi bwana. Hivi maneno haya anaweza kuyazungumza mtu mzima mwenye akili timamu kwamba hawezi kuswali kwa sababu nguo yake chafu? Kwa maana kwamba ni kama vile, sijui niseme mfano gani, lakini anashindwa kujidhibiti yeye na haja yake kubwa na ndogo, kila wakati ya mwaga tu. Sasa si maneno sawa sawa, hizi ni lugha za kukwepa. Kitu cha msingi watu watakiwa wasimame katika swala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile swala unayoswali akuhifadhi na mengi, kwa sababu ndio jambo la kwanza atakwenda kuulizwa nalo mtu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, fa in saluhat saluha sa'iru amali. Jambo la kwanza kabisa atakalohesabiwa nalo mtu siku ya Kiyama ni kuswali. Jambo hili likiwa zuri, matendo yake yote yatakuwa mazuri.
In fasadat fasada sairu amalihi, ikiharibika swala amali zake zote zitaharibika. Hadithi imepokea At-Tabarani, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameisahihisha hadithi katika Sahihu al-Jami'. Swala ikishaharibika basi ujue kwamba hakuna kitu, kwa maana kwamba wewe umekwenda ukiangalia swala hamna, mambo yote yatakuwa mabaya siku hiyo, hakuna kitu kitakuwa kizuri kwamba labda hiki kitakuwa na afadhali. Saumu itakuwa mbaya, kama ulitoa zaka, zaka itakuwa mbaya, kama ulikwenda haji, hija yako ni mbaya, maadamu wewe hukuswali. Tayib, hukumu ya mwenye kuacha kuswali, wameafikiana wanawachuoni wote wa Kiislamu juu ya kwamba mwenye kuacha kuswali kwa kukanusha uwajibu wa swala, kwamba sio lazima bwana kuswali, kwamba mtu huyo ni kafir, ametoka katika Uislamu. Wanawachuoni wa madhehebu zote za Ahli Sunnah wal Jamaa wameafikiana juu ya msimamo huo kwamba yule atakayeacha kuswali kwa kupinga kwamba sio wajibu kwake kuswali, huyo ni kafir kharijun min al-milla. Isipokuwa wamekhtalifiana kuhusu mwenye kuacha kwa kuzembea tu, mara aswali mara kaacha, mara aswali, yani kwa uvivu. Katika hili wamekhtalifiana, wako wanaosema huyo ni kafir, utakuona mara aswali mara huu umeacha, kwenye msikitini nini, mimi nitaswali bwana, wafanya uvivu takasulan, mara swala tatu zimekupita, mara mbili zimekupita, mara hivi ndio maisha yako, mara umeswali hivi, mara waonekana. Huyu anasema baadhi ya wanawachuoni ni kafir, wengine wanasema hapana, amekuwa asi kwa hivyo. Hapo tunamzungumzia anayefanya uvivu katika swala. Kwa hiyo kuna kauli ya wenye kusema kwamba huyo ni kafir, na hiyo ni kauli ya masahaba kama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf, Muadh ibn Jabal, Abu Huraira, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah na Abu Darda radhiyallahu anhum. Hawa katika masahaba wanasema mtu anayeacha swala hata kwa kuzembea tu kafir. Na wengineo ambao si masahaba ni maimamu kama Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayh, Abdullah ibn Mubarak na An-Nakhai, na wakatoa istidlali na hadithi inayosema baina ar-rajuli wa baina ash-shirki tarku as-salah, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba baina ya mtu na baina ya ushirikina ni kuacha swala, ni kizuizi ni swala, akikiondoa tu kishaingia kwenye ushirikina. Baina ya mtu na ushirikina kuna swala, akiiacha tu ashaingia katika ushirikina, yani kwenye kufru. Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli anasema maneno haya: kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaoni kitu chochote kile katika amali kuwa kukiacha kitu hicho ni ukafiri isipokuwa swala. Hawajasema mtu anaweza kufunga ni kafiri, hawajasema mtu anaweza kutoa zaka ni kafiri, hawajasema mtu asiyekwenda haji ni kafiri, hawakusema hivyo. Asiyekwenda kwenye jihadi kwamba ni kafiri, hawajasema hivyo. Yani hakuna kitu ambacho wamekiona kukiacha kwake ni ukafiri zaidi ya swala. Katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa huo ndio msimamo wao. Na msimamo mwingine ndio huo wenye kusema kwamba ni kuzembea atakuwa ni fasiki, na hii ni kauli ya jumhuri ulama katika salaf na khalaf, kina Imam Malik, Shafi, Abu Hanifa na wengineo. Tayib, jambo la pili au jambo la tatu, hii nguzo ya pili tuliyotaja sasa hivi ni az-zaka. Az-zaka, kutoa zaka. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha zaka kwa kila Muislamu anayemiliki viwango vya mali kwa masharti yake. Kuna mali maalum mtu akimiliki kwa viwango vyake na masharti yake yakikamilika, mtu anatakiwa atoe zaka. Kwa mfano, kuna zaka ya mazao, kuna zaka ya mazao ambayo mtu anatakiwa aitoe zaka hiyo, na mazao yenyewe ni mazao maalum, hasa hasa mazao kama Nafaka, mazao ya nafaka kama mahindi, mchele, haya yanatajwa na baadhi ya ahlul ilmi, lakini pia vile vile kama vile tende na zabibu pia vile vile hutolewa zaka, na kuna viwango vyake ambavyo tunavitaja mara kwa mara katika hadithi za hukumu, yani katika Bulughul Maram tunasoma tunataja viwango. Pia vile vile kuna zaka ya urudhu tijara, mali za biashara, pamoja na ikhtilafu zilizoko baina ahli ilm, lakini kuna zaka za biashara. Mtu anatakiwa aitolee zaka biashara yake. Ukiwa na mali inayofikia kiwango cha kutoa zaka na ufanye ni mfanya biashara, ile mali ikishazungukiwa na mwaka unatakiwa utoe zaka yake. Alkadhalika kuna mali, kuna zaka ya dhahabu na fedha. Mtu anamiliki dhahabu inayofikia kiwango, kama vile mtu amemiliki dhahabu gramu 82 au fedha gramu 120, ikazungukiwa na mwaka, anatakiwa atoe zaka ile gramu zile ile dhahabu aliyokuwa nayo ambayo ni robo ya ngapi? Robo al-ushr, sio zaka ya dhahabu na fedha. Tayib, robo ya 10. Na mali nyingine zote zinapigiwa kiwango kwenye dhahabu na fedha, zaka za biashara na mali nyinginezo. Ufafanuzi wake tutakuja kuutoa mara nyingine. Sasa hivi kidogo naona kama itachukua muda mrefu sana. Hapa tunagusia tu kwamba kuna mali ambazo zinaingia zaka. Pia vile vile kuna zaka za wanyama, nao pia na viwango vyao. Ngamia kuanzia ngamia 5, ng'ombe kuanzia ng'ombe 30, sio mbuzi kuanzia 40, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo inatakiwa utoe zaka. Na pia vile vile kuna namna ya wanyama ambao wanatakiwa uwatoe, wakiwa kadha utoe kadha, wakiwa kadha utoe kadha. Almuhimu, mtu anatakiwa anayemiliki kiwango atoe zaka ya mali yake. Na zaka ni katika vitu ambavyo vinaitaharisha nafsi ya mtu na mali yake, na Allah anamtilia baraka mtu kwenye mali yake, kwa sababu kwanza kiwango kinachotolewa ni kidogo sana. Mfano, wewe ukiwa na pesa kama milioni 20 ya biashara, mtaji wako ni milioni 20, pesa ile ikizungukiwa na mwaka unatakiwa uitolee robo ya fungu la 10. Sasa hebu pige hesabu, ile milioni 20 igawanywe kwenye mafungu 10, utapata kila fungu moja milioni 2. Katika hiyo milioni 2 hiyo, basi toa robo yake. Ukitoa robo yake utapata 500,000 peke yake. Kwa hiyo katika milioni 20 ambayo zaka yako ni 500,000 kwa mwaka mzima. Sasa mimi niambie wewe, katika biashara zako unatoa shilingi ngapi kupeleka TRA? Sasa mbona uko kwenye dini utoe kutoa zaka mali yako ukampa mtu maskini anayestahili? Katika milioni 20 ambao utoe 500,000 tu. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu kwa mtindo huo wa kutoa, yani ukagawa mafungu 10, alafu ile fungu la 10 ukatoa robo. Au unaweza ukaipiga mali yote hiyo ukagawanya mafungu 40. Milioni 20 ukigawa mafungu 40, kila fungu moja ni 500,000, toa moja. Umefahamu? Kwa hiyo utoe zaka ya mali kumpa maskini anayestahiki. Kuna sampuli za watu mbalimbali, masakini, mafukara, wenye madeni, wenye kudaiwa, ukamsaidia ukampa, wenye kupigania dini kama vile waalimu wanaosomesha katika madaris na wengineo, mujahiduna fi sabilillah, ukatoa mali zao ukawapa. Toa fi sabilillah, na wala si haki yako hiyo, ni haki yao. Jambo jingine ni alhajj. Hili ni jambo la tano. Jambo la nne katika hadithi hii, hii ni nguzo ya nne. Walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila. Allah ana wajibu kwa watu kuhiji Kaaba kwa yule mwenye kuweza njia kuendea. Mtu aliyekuwa na uwezo wa siha nzuri na uwezo wa mali anatakiwa aende Maka kuhiji na wala asitembee katika hilo. Mtu akasema mimi bado kijana, kwanza subiri Maana ukienda hija ukirudi hapa sijui ufanye hivi, yani mambo chungu nzima. Na wengine wanakwaza kwamba lazima sijui huku ufanye hivi, uache hivi, uache gunia la pesa nyumbani, yani maneno chungu nzima ya kuwakwaza watu wasiende hija. Ukipata nafasi, uwezo, hija sasa hivi utakuta baadhi milioni 4.5, milioni 5. Ukipata nafasi nenda haji. Na sijui kuna mtihani gani, lakini ukienda katika sehemu kama za haji utawakuta wanaokwenda hija ni mafakiri wengi kuliko matajiri. Ni ibada ambayo imepokewa sana mafakiri, matajiri wanaiogopa, si kwa nini? Yaani wale watu wenye hali za kawaida. Lakini unaweza kusikia fulani tajiri haja kwenda hija hata siku moja, kila siku mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mpaka hapa haja kwenda haji. Na hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajikusuru katika mali zao. Wewe wapata pesa, Allah amejalia umefanya kazi serikalini mpaka umekuja kustaafu, ambao milioni zako 40, milioni zako 60 hizi hapo. Basi utenge milioni 3 na 4 uende zako hija. Zote zile umaliza kula chafi tu. Warudi bila mweupe, huna kitu, huna hija, huna chochote, maskini ya Mungu. Kusema kweli hili ni tatizo, kwa sababu watu hawakumbuki. Na ushauri huo ukitoa ukimpa mtu atakuwa ile ambaye anataka ushauri anaambia mambo hija. Watu wapata hela lakini hawakumbuki swala hilo, mpaka mtu anarudi anakuwa maskini fakiri moja kwa moja, ndio khalas, asubiri hija ya sadaka kama atapata. Ukipata fursa usiipoteze, nenda. Hiyo utaona dunia ilivyo, utajifunza mambo mengi, kwa sababu kuna manafi mengi. Utaona watu ambao hujawahi kuona tangu uzaliwe. Ni kheri hiyo. Kupanda ndege. Naam. Utawe zubatu mpaka pesa za kuishia, alafu ndio walaumu watu. Na kuna faida za mambo ya kidini, ya kiimani, na kufundisha mambo mengi. Allah tabariki katika mali yako. Kwa hiyo mtu ukipata fursa hiyo, Allah akikupa, mara nyingi wanasema Waswahili, bahati hairudi mara mbili. Ukishapata mkupuo milioni 50, pa hizo zikiisha hizo, basi sijui kama zitarudi tena, au kuna maona kuna watu zimewarudia tena. Tayib, watu wajitahidi. Alhajju, hija ni baraka, hija ni baraka, watu wataka wajitahidi. Watu wasubiri sasa, hakuna tiketi za hija huko, nauliza nataka sadaka sasa. Allahu almusta'an. Jambo jingine ni as-sawm, saumu Ramadhan ambayo tuko nayo. Nasallallahu alkarima yataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa saliha a'malina. Lakini jambo la tano hapo limetajwa ni saumu. Saumu ni wajibu na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa saumu, mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu na ni faradhi kwa kila Muislamu kufunga. Hili sitalitolea maelezo kirefu, alhamdulillah, na watu wengi wameliitikia, wenye kujitia kwamba wanangiri, basi Mungu awape kweli. Yaani bwana, tumbo langu bwana, basi maadamu hataki dini, anapinga dini, basi Allah mpe kile anachokiombea. Kama ni kweli, Allah ampe shifaa mtu wa sampuli, mtu ana maradhi hawezi kufunga, basi Allah ampe shifaa, amponye katika maradhi yake na amfanyie badali kwa nia yake nzuri. Lakini wale wanaojifanya waumwa, basi bila shaka wayaomba maradhi, Allah awape, pengine watastarehe wenyewe kama mazuri hayo maradhi. Saumu ya Ramadhani ni faradhi na kuiacha kwake ni katika kabairu dhunub. Nasallallahu alafia wassalam. Insha Allah tutaendelea na hadithi ya 4. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.